Amesema hayo katika kikao cha pamoja kati ya Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu na ujumbe kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu wenye lengo la kukuza ushirikiano na kubadilishana uzoefu hasa katika sekta ya watu wenye ulemavu. Amesema jambo hilo litasaidia kuziendesha hasa katika upande wa ujenzi wa mashirikiano ya kimaendeleo na jumuiya za kimataifa.
Sasa nia ni kwamba kuangalia sisi haya mambo hivi katika utekelezaji wetu, sisi tumetekeleza nini na wao wametekeleza nini, lakini pia kuna mambo ya ndani ambayo sisi tuko mbele zaidi kuliko wao, ambao wangeweza kujifunza, kwa sababu mfumo wetu sisi wa baraza ni tofauti na wao. Kwa hivyo hapa kuna mambo mengi wanaweza kujifunza.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na watu wenye ulemavu, Profesa Jamal Adam amewataka watendaji wa taasisi hizo kujitathmini katika utendaji wao na kuibua mambo mbalimbali ambayo yatazisaidia taasisi hizo kufikia maendeleo.
Tunapokutana kama hivi inakuwa ni fursa nzuri ya kuona hima zilizokuwa upande mmoja wamezitatuaje na kupeana mawazo yote kwa pamoja ili kuhakikisha ustawi wa watu wenye ulemavu tunauangalia kwa karibu na kwa mashirikiano ya karibu.
Akiwasilisha taarifa fupi, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu Ussi Khamis Debe na mkurugenzi wa Baraza la Watu Wenye Ulemavu Tanzania Bara Jacob Mwinula amesema ni wakati wa kuangalia namna bora ya ushiriki katika mikutano ya kikanda na kimataifa pamoja na kuimarishwa kwa mikataba ya kimataifa kwa watu wenye ulemavu.
Kuwepo kwa ushiriki wa pamoja katika kutoka Zanzibar na Tanzania Bara katika masuala ya ushiriki wa mikutano ya kimataifa na kikanda.
Vikao hivyo ni mwendelezo wa mikakati ya serikali katika kuimarisha utendaji wa taasisi za serikali za SMT na SMZ pamoja na kufikia malengo yaliyowekwa. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.